Kifungo cha mila, kifungo cha kabila, kifungo cha dini, kifungo cha jinsia. Haleluya! Na kikataa. Mungu amechungulia kutoka juu, ameitazama nchi, na nchi ni wewe mwenyewe. Yeyote atakayekuwa anaingia kanisani hapa kusali, lazima kizazi kifunguke. Tutapishana tu hapa katikati. Wahubiri wote wanaohubiri hapa lazima kizazi kifunguke. Mimi ndio na mamlaka ya kuhubiri au kuhubiri. Unasikia? Maana mimi na safari yangu. Na mtu mwema anajifunza kwa baba yake anaelekea wapi? Nasema na mtu.
Amina.
Nasema na mtu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakuna kifo. Hakuna mauti. Hakuna masikini.
Amina.
Hakuna utasa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utakopesha mataifa. Utakopesha mataifa. Utakopesha mataifa. Utakopesha mataifa. Hautakufa, utaishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kutangazia wema wa Bwana. Uone kizazi chako cha nne. Kifo kimekamatwa. Mauti imekamatwa. Laana imekamatwa. Kifungo kimeondolewa. Umasikini umetupwa nje. Hey, haleluya! Una neema ya Mungu. Mashitaka yamefutwa. Kama kuna ilikuwa kifo kimefutwa. Maana Mungu ameshuhudia kutoka juu. Akaitazama nchi. Nchi sio hiyo, ni wewe. Na hapa napo ni nchi. Ukiingia kwenye nchi hii, miguu ya Pastor David imekanyaga mahali hapa. Wameandika, wamesema, popote ambapo nyayo zako za miguu zimekanyaga, ninawapa kumiliki. Na hakuna atakayeweza kusimama mbele yenu siku zote za maisha yenu. Hakuna atakayeweza kusimama mbele baada ya Mungu hapa na mtu huyu. Hakuna awezaye kusimama mbele yako siku zote za maisha yako akafanikiwa kukushinda. Maadui zako utawashinda. Ndio maana mimi naamini ushindi. Mimi naamini uzima. Na mimi nilichonacho ndio nikupacho. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Mimi naamini ushindi, sema amina, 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 amina. Baba alichonacho ni watu ni mtoto wake. Sema sitakufa. Hata kama nimeandikiwa kufa. Kwa jina la Yesu, mchungaji amefuta mashtaka yangu ya kifo.
Amina.
Hati ya kifo imefutwa. Hati ya kifo imefutwa
Haki ya kifo imefutwa.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Tuko vitani. We are in the war, we are wrestling in the realm of the spirit. Unasikia ninachosema? Tunafanya vita katika ulimwengu wa roho. Hatueneni kwa kuona. Mimi sioni watu 30 hapa. Naona watu 500, 600, 700 walioshiba. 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 Wenye akili timamu. Haleluya. Wao wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa, sio madogo madogo. Wale wamjua, wale sio wote, sema wale, sio wote. Sasa na mimi niko kwenye wale. Zungumza, zungumza. Na mimi niko kwenye wale, sio wote wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaoteka. Sio unatekwa, unapatikana kwa nguvu. Ndio maana wewe kuomba mwanangu, wakati mwingine unapoomba acha kunaona, paza sauti, toa sauti, kama jasho litoke, maana jasho hili ni manukato mbele za Bwana. Ugonjwa hauwezi kubaki kama unashughulika nao. Lakini kama unabembeleza, umasikini hauwezi kubaki kama unashughulika nao. Haleluya! Roho za mababu za kabila za lugha haziwezi kubaki kama unashughulika nazo. Kama unazibembeleza, unazibembeleza. Nasema nakataa. Nakataa kifungo. Nakataa kifungo. Na uhuru wa nyuma. Nakataa kifungo. Nakataa kifungo. Nakataa kifungo. Naondoka kifungoni kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kifungo. Nakataa kifungo. Nakataa kifungo. Nakataa kifungo. Katika jina la Yesu. Nimefunguliwa. Nimewekwa huru. Mbali na umaskini. Mbali na umaskini. Yes, mbali na umaskini. Mbali na umaskini. Mbali na kifo. Mbali na mauti. Kwa jina la Yesu Kristo. Sitakufa. Nitaishi. Nitaishi miaka mingi. Ayubu 5. Ayubu sura ya 5. Ayubu sura ya 5. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ndizi.
Maana haya tumeyapeleka tukayakuta ndivyo yalivyo. Sema nitafika kaburini. Sema nitafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Nasema na watu wewe uzungumze. Jifanye kama sasa upo hapa. Sema nitafika kaburini. Nitafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ndizi. Hiyo ni kitabu cha Ayubu sura ya 5. Yesu ni mwema jamani. Yesu ni mwema jamani. Yesu ni mwema. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.